Haya, nakuja narudi kwenye upande wa mapenzi, usafi nishamaliza. Mapenzi jamani, sio kitu cha mchezo. Mapenzi mazuri kuyatamka, lakini ukiambiwa uende ukafanye lo penzi lo ukatende kitendo hicho kinaitwa penzi. Sio kawaida, sio rahisi hivyo. Usije ukasema jamani, fulani mume wake kamroga. Sio kumroga. Mwanaume anarogwa na mapenzi, mwanaume anarogwa na kujishughulisha, mwanaume anarogwa na usafi. Upo. Unaweza ukajikuta mwanamke mzuri, piskali, unaweza kusema kashushwa leo. Lakini mpeleke chumbani. Mume wake kila siku unakutana naye baa. Kila siku unakutana naye baa, anakutana na binti mchafu, binti hataeleweki. Yaani binti yupo yupo tu, afu unajiuliza, he, huyu mke wake alivyokuwa mzuri vile jamani, anatoka anakuja kufanya mambo kama haya. Hivi ni kweli? Unajiuliza. Kwa nini unajiuliza? Jiulize. Yaani kinachotakiwa kwamba wanawake, unapofika wakati mwanamume wako anakuacha au una amani kwenye ndoa, mwanamume anakuwa anatoka, natakiwa ujiulize unakosea wapi? Hapo sisi wanawake ndio tunaposhindwa kuelewa. Unafanya makosa, kama ndio kuokoka utaokoka, utamaliza makanisa, utamaliza waganga, utamaliza vikao, utamaliza kuna semina za wanawake, semina za ndoa. Lakini mwisho wa siku kwa sababu hujui unakosea wapi, unafanya kazi ya kusema hey, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, umekaa hapo hapo. Jiulize unakosea wapi. So wakati mwingine wanawake tujiulize tunakosea wapi. So tunalalamika tu, tunaenda nyumbani, tunaenda kuwalilia wazazi kwenye miguu, mama mie, mama mie sina bahati, mama mie sina hivi, mama a a. Jiulize unakosea wapi. Jipe muda, kaa mwenyewe, kaa peke yako, jitafakari, jichunguze, jiulize mimi nakosea wapi, au sema hata na Mungu wako. Wakati mwingine hata Mungu anashirikishwa jamani. Sio unamkumbuka Mungu wakati una matatizo. Ukiwa na furaha unasikiza nyimbo tu za mapenzi mapenzi, lakini ukiwa na huzuni unaweza kutafuta nyimbo za dini, unaweza kutafuta mashehe na mapadri. Jamani nisaidieni, na wamama na wabibi wa kizamani wakufundishe. Jiulize unakosea wapi. Mwanaume kwenye mapenzi anatakiwa jishughulishe, mwanamke kwenye mapenzi anatakiwa jishughulishe. Tuache uvivu wanawake. Na kwamba mwanamke wewe mwenzangu uliokaa hapo nyumbani saizi unanisikiliza, umeweka station ya Dida unaisikiliza, Dida anatufunza kitu kizuri, lakini watu wengine mimi nasema hivi, kama sio mtu muelewa, sio muelewa tu, hata ukae ueleweshwe vipi, hadi na mbingu ipasuke, mtu afufuke huko chini atoke, ueleweshwe uelewi. Kwa sababu sio kama uelewi, una ile dharau, hutaki kuelewa. Kwa hiyo ukija kuchukuliwa mume usikasirike. Sasa hapa mimi nawaelekeza. Kwenye mapenzi mwanaume kila siku unampa kifo cha mende. Kaenda kwa mwingine kesho kaenda kupewa kifo cha paka. Atarudi kwako au mwenye kifo cha mende? Harudi. Kwa nini harudi? Si ujitumi? Kujituma sio kazini tu. Hebu kuwa mbunifu mtoto wa kike. Mwanamume kaja, mmeenda chumbani, kwanza natakiwa furaha, tabasamu. Labda niwaambie wanawake wenzangu na wanaume kina baba. Tabasamu sio kuna kutabasamu kuna story tu. Hata kwenye mapenzi, kwenye tendo la ndoa kuna tabasamu, na kila tabasamu lina tabasamu lake. Halina rangi, ila sio kila tabasamu na tabasamu. Wewe uko chumbani unacheka na mumeo kama upo kwenye shughuli ya Mwajuma inahusu. Ha! Cheka mtoto wa kike, tabasamu la mapenzi, yani kiasi cha kwamba hata mwanaume mwenyewe akiona tu ile tabasamu, babu anasimama. Umetabasamu tu hapo. Hujavua nguo, haujaanza shughuli, tabasamu babu kashasimama. Lakini wewe unacheka, yani kama sijui umepewa kibali cha kucheka, wewe unacheka tu kwa chumbani mpaka nyumba jirani anasema, "He, basi mama fulani leo mumewe yupo huko ndani." Hey, mwanamke, jiangalie, jishikirie ndugu yangu. Haya, mpe kifo cha mende basi, hicho kifo cha mende jitikise. Kutikisika utikisiki, umekaa kama mchungaji. Hata mchungaji muda mwingine kama mchungaji anahubiri neno, na hata mchungaji muda mwingine anahubiri neno, lakini sometimes waga ana move, anatembea tembea. Wewe tena umekaa, hey, tena shingo pembeni huko unasubiri upewe. Kama ndio umebandika picha ukutani, basi utangangana kuangalia picha tu ukutani. Picha ile yule mchoraji sijui alikuwa anaangaliaje. Mtoto wa kike jishughulishe. Mtoto wa kike tabasamu kwenye mapenzi. Mtoto wa kike mfurahishe mwanaume. Mtoto wa kike jitume. Mtoto wa kike ukimaliza hapo sio eti mshamaliza kufanya mapenzi. Mwanaume anajifuta mwenyewe. Unaona unajifuta mwenyewe. Umeshamaliza kujifuta tena unachukua kitambaa, iko hapo baba nani? Anajifuta mwenyewe hivi kweli? Akija akienda kesho akienda kukutana mwanamke anaweza kumfuta mwanaume afu ndo anajifuta yeye. Unafanya mapenzi, ukimaliza kufanya mapenzi mtoto wa kike, andaa kitambaa chako maalum. So leo umefutia fulana, kesho umefutia t-shirt, kesho kutwa sijui umefutia nguo ya kwa ndani. Andaa nguo special maharumu, na hiyo nguo yako special maharumu ambayo unaiandaa, sio unaianika kila mtu anaiona, unatafuta sehemu. Yaani tena inakuwa mzuri kiasi cha kwamba mtu anaweza kusema, yani akiona kwenye kamba mtu hawezi kujua kwamba hii nguo ina shughuli gani. Anaweza kuchukulia tu nguo kama nguo zingine. Sio lazima uifunike funike hivyo, unafunika funika kitu gani kama sio uchafu na kutokujiamini mtoto wa kike. Andaa nguo yako, umemaliza pale kufanya tendo na mume wako, mpe mume wangu pole, au muulize mume wangu leo unataka staili gani? Mwanaume atakwambia, anaweza. Mwanaume mwingine hawezi kuongea, anaona aibu.
Nadhani mnajua wanawake wenzangu, baba wengine hawezi kusema. Jiongeze, mwanaume mshike hapa, mshike hapa. Pale sehemu unayomshika ukiona anaruka, basi ujue ndio hapo hapo. Sasa inabidi ucheze hapo hapo. Ndio ambaye acheza na hisia zake. Ukishajua tu mume wangu nikimshika sehemu hii kama kwenye chuchu anaruka, cheza hapo hapo. Na sio unamshika chuchu mpaka mwanaume akitoka hapo chuchu zinamuuma. Ana kwa mapenzi na kwa vita. Lazima vita ni vita mbora. Pale unapomgusa mwanaume, unapoona hapa nikimgusa mume wangu kama analeta mtetemo wa hisia ya mapenzi, dili naye hapo hapo. Sio paka kwambie mama nani nishike hapa, au baby nishike hapa, au fulani nishike hapa. Dili naye hapo hapo. Yaani usitake mwanaume akwambie mimi hisia zangu ziko sehemu fulani. Wewe ndio unatakiwa mgunduzi wa kujua mwanaume wangu au mpenzi wangu, mume wangu hisia zake ziko sehemu fulani. So wanawake natakiwa tu wagunduzi. Kwa hiyo utapofanya hicho kitu ukigundua kwamba mume wangu nikimshika sehemu fulani, hapa ndipo anapofanya nini? Wanasema mie mko ndio napoamka. Basi pale itakuwa ni rahisi hata kukuambia mke wangu nishike na hapa. Yaani hapo uliponishika nasikia raha, nishike na hapa. Mwanaume anaweza kuongea tu. Wanasema kizuri hujionesha. Wanasema kuna sifa sifia. Kuna kibaya basi ongelea ubaya ili uweze kuwa na mazuri. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, ukishajua kwamba hapa kumbe mume wangu ndicho hicho anachokipenda, itakuwa ni rahisi kwako, hutotumia nguvu nyingi kuumiza akili nyingi kwamba hisia za mume wangu ziko wapi. Hautoweza kutumia. Yaani utachukua muda mchache sana. Kwamba mke wangu kinishika hapa nitasikia raha mie. Basi haka mtoto wa kike mnamumweseka hatari. Kutoka hapo kamaliza, na sio tena mnampeleka mwanaume ndio umemkalia juu tena hea hea kama vile mchungaji unaswaga ng'ombe na miuluzi juu. Vipi? Ushawahi kuona ndege inapiga honi wewe? Mtoto wa kike ndo anapelekewa moto tena ndugu yangu. Bwambwa linapiga honi, bwambwa linapiga firimbi, bwambwa sijui linafanya nini, inahusu. Waenda kujambia mbele, mtoto wa kike unajambia mbele, wewe una akili kweli wewe? Hivyo una akili kweli mtoto wa kike ukajambia mbele? Kama sio uchafu kitu gani? Mtoto wa kike hataki ujambe. Unaseksiwa, unafakiwa, unajamba mtoto wa kike. Kwa nini ujambe? Upepo unapiga. He, ndugu yangu, unatunza pampu za kujaza upepo baskeri. Wewe utakuwa mwanamke, utakuwa baskeri. Na kwa nini uwe baskeri? Ukishamaliza mfute, chukua kitambaa, andaa maji yako kama kwenye kindoo, kwenye kibeseni, kiloweshe, kwa sababu mwanaume zile nani zake, mbegu zake za kiume zipo kama super glue au kama uji wa ngano, uji wa chapati ya maji. Uji wa chapati ya maji ukishaisha kwenye chombo ambacho umekitumia, sufuria ile inakuwa inagandia gandia mle. Ndio mwanaume halivyo na mbegu zake zilivyo. Chukua kitambaa chako, umemaliza kufanya seksi, kiloweshe maji kidogo, Mfute fute nacho, akimaliza, umemaliza, jifute na mwenyewe, jisafishe. Sio unajifuta afu unalala. Baadaye atataka tena huyo. Akitaka tena unaenda kumpa kiporo. Maana sasa wanawake muda mwingine anaweza kuwa kiporo, usipoweza kujisafisha una tofauti na kiporo. Kiporo kenyewe asubuhi sharti ukifanyeje? Ukipashe. Kwa wale wenzetu wenye uwezo waliojaliwa mafriji, wanakiweka kwenye friji. Sijui kwenye friji, sijui kwenye frigo, mimi mshamba. Sijui. Kanawe, kajisafishe vizuri, jikaushe. Ukishamaliza rudi. Mwanamke muda wote ni mpya. Ukiona mwanamke sio mpya, huyo mchafu, uozo. Mpaka mwanaume akwambie mke wangu kanawe basi kidogo. Maana baba zetu wengine ndugu yangu wamejaliwa, wanakuambia hapo hapo live. Kanawe mke wangu kidogo basi. Au twende basi hata tukaoge. Mwanaume anajifanya kama vile anataka kwenda kuoga, kumbe anataka kwenda kuoga, mke wangu njoo tuoge wote bwana. Kumbe pale anataka kama anataka kuna mapenzi ya bafuni. Wale mapenzi ya bafuni sasa unajua shughuli yake, hujui shughuli yake. Mapenzi ya bafuni mwanaume mwingine anakuwa anakusafisha kisilensa kama wanawake hatujui. Kwa ukifika pale unajisafisha. Sio ule kibinju asubuhi eti ndo kibinjui tena. Muda wote kinatema. Unakisafisha vizuri, unamaliza unajikausha. Mwanaume hata akitaka tena aka. Kimaliza unarudi zenu mnalala. Kuna cha asubuhi asubuhi saa 11 mtoto wa kiume lazima apate cha asubuhi asubuhi. Na sio paka akwambie. Mwanamke kama mwanamke uliokuwa shababi. Mwanamke naye ni shababi. Inatakiwa ujitume. Sio paka mwanaume akuguse. Ndio usingizi mara saa 10, saa 11 ile ndio usingizi mtoto wake unakukolea. Mwanaume ndio anajiandaa pale anataka cha asubuhi asubuhi, anakukia mguu. Ah, baba na nini unampiga pushi? Sogea huko bwana. Nimechoka. Sio paka akwambia nataka. Kuna ishara ambazo mwanaume akizifanya unajua hapa mume wangu anataka. Kwa hiyo jiongeze, mpige mabusu. Unaongea watu wengine hawapige wake zao mabusu mpaka mwanamke au mwanaume akiwataka tendo ndo mwanaume anampiga mke wake busu. Wewe unampiga busu. Mtu amuiti mke wake mke wangu mpaka akiwa shughulini. Mwanamke amuiti mme wangu mpaka akiwa shughulini. Mme wangu, mme wangu nakuja. Mme wangu mimi nakuja. He, mpaka wa shughulini. Hivi hivi.
Ukiona mwanaume naye, nyie kina baba, mwanaume mkumbatie mke wako paka ujisikie kufanya tendo ndio unamkumbatia. Tena hapo mwanamke utajua hapa banani, hapa mume wangu hapa anataka tendo. Mara umemgeuzia ubavu, mzee anakuchoma choma, Mayele anakuchoma choma. Vipi tena ndugu yangu? Mayele anataka kufunga goli. Tusogee. Haya tena umempauza huko huko nyuma nyuma. Hai, we ndugu yangu, we mwanamke we. Akaenda kesho kwa furani. Akiyapata, maana umempa unampaga nyuma nyuma. Akienda kukutana na mbele mbele, atarudi kwako kwa nyuma nyuma, harudi. Kwa hiyo unatakiwa ujue technique ya mwanaume anataka nini, sio paka akwambie mwanamke. Jishughulishe, mpige busu mume wako, sio paka uambiwe mume wangu, mke wangu ni busu, au sio paka kwenye mapenzi unakaribia kushusha mzigo ndio mume wangu nakupenda baba fulani mimi, au mke wangu mimi nakupenda baba fulani. Haitakiwi na hairuhusiwi kisheria ya mapenzi, kisheria ya tendo. Inatakiwa wanawake tujitume, tujishughulishe. Mpaka jirani akuulize ulienda wapi, mwambie sikuenda wapi. Ulienda kwa mganga gani? Au ulienda kanisa gani? Mwambie sikuenda kwa mganga wala kwenye kanisa. Mganga wangu mimi ni usafi na kujituma na kujishughulisha na tabasamu lilio mwanana. Si ndio hivyo jamani, wanawake wenzangu? Kwa hiyo kinachotakiwa wanawake tujitume, tujishughulishe kwenye mapenzi jamani, tusio wavivu. Sisi wenyewe ndo wachawi. Hakuna mchawi kwenye mapenzi, hakuna mganga. Hakuna mganga, hakuna mchawi. Kwa hiyo hapa anatakiwa mwanamke umpige busu mume wako. Kisha piga busu mwambie mume wangu pole. Mwanaume atakutikia asante mke wangu. Vipi mume wangu nataka tena? Kama ametosheka atakwambia mke wangu leo umenipa chakula nimeshiba. Asante kwa chakula hichi. Maana shukrani ya chakula sio chakula tu, ugali, ubwabwa, hata tendo zuri, hata mapenzi pia ni chakula. Na mwanaume anaposhiba lazima akwambie mke wangu leo umenipa chakula nimeshiba, asante mke wangu. Wewe mwenyewe kwanza akikwambia vile, kesho utamkana mapya.